Naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya Iringa. Tuko hapa kama mlivyoona, kumetokea moto mida ya saa 8. Ndugu zetu wa zimamoto bado wanatafuta na kufanya uchunguzi kujua chanzo ilikuwa ni nini, lakini mida ya saa 8 kulitokea moto, na kusema ukweli katika eneo hili la mjini, soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la mashine tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambako kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale. Kwa hiyo kwa hali mlivyoiona, meza zimeteketea nyingi sana na moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Ni kwa bahati mbaya sana hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika na tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao katika kutafutia eneo lingine na kuona tunaweza kufanyaje hapa ndani. Lakini mpaka sasa tathmini inaendelea. Kuna afisa biashara, kuna wenyekiti na katibu wa soko, kuna wenzetu wa kikosi cha zimamoto wanaendelea kufanya tathmini na wenzetu wengine wanaendelea kufanya tathmini ya kimadhara yaliyofanyika. Lakini kwa ufupi, eneo hili ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo sio eneo la serikali kwa maana ya halmashauri, ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunashirikiana nao. Halmashauri kama halmashauri yenyewe ilikuwa inachukua kodi tu kwenye zile meza, lakini hizi frame zote za nje pamoja na eneo lote ni eneo linalomilikiwa na BAKWATA. Kwa hiyo tuko bado tunaendelea, tutazidi kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea. Wananchi wamepata taharuki kubwa kwa sababu ni soko ambalo watu wengi wanalitegemea, na hasa kwa hizi bidhaa ambazo za wananchi wa kawaida kupata punguzo za bei na vitu vingi, wote walikuwa wanakuja humu. Lakini sasa hivi niseme tu kwamba asilimia kubwa ya soko imeungua, kasoro hizi frame za nje baadhi zimebaki na zingine pia nyingi zimeungua. Kwa hiyo tumewasihi wananchi wazidi kuwa watulivu na tunazidi kufanya tathmini kuona madhara na tutawapa taarifa tutakapopata tathmini kamili ya hasara iliyo.